Naam, karibu sehemu ya pili ya simulizi yetu hii nzuri. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi, karibu nikusimulie. Na kama tunakumbuka vizuri sehemu ya kwanza tulipoweza kuishia katika simulizi yetu hii ya Mrembo wa Kijiji. Tunakumbuka vizuri babu yake na Kabuze aliona vyema ile majambo ambayo yalikuwa yakitokea pale kijijini na alishagundua kwamba mwanzilishi ni Kabuze mwenyewe. Lakini anasema alichomwomba Mungu wa mizimu ni kwamba radi ile isije kupiga eneo la mti ambao kuna unga kurejesha uhai wa Kabuze. Alijua fika kwamba watakufa wote watu wote pale Kigoma, lakini yeye atabaki tu Kabuze endapo tu akipata ule unga wa kumtibu yeye. Lakini pia wakati huo Rose alikuwa njiani, msikilizaji, anampeleka Kabuze huko kijijini kwao Kigoma, na alikuwa akiongozwa na Rose wa pili, yani ile nafsi nyingine ya pili. Sasa hapo ndipo tulipoweza kuishia msikilizaji. Karibu, mimi kama mwanzo nilivyokuambia naitwa Mr. Elnai Simulizi. Nambari zangu za simu anza na jumlisha 255 7 88 86 15 19. Tuendelee na simulizi yetu. Naam, kwa wakati huo Rose akiwa njiani anampeleka Kabuze kijijini kwao, na alikuwa akiongozwa na Rose wa pili, yani ile nafsi yake nyingine. Walipofika kwenye mpaka wa kijiji cha Mvungwe, yule Rose wa pili akamuonyesha majanga yaliyotokea kijijini pale.
We Rose, haya unayoyaona yanatokea ni matokeo mlichokifanya chumbani na Kabuze. Sasa kuwa makini sana, maana kifo cha Kabuze kipo mikononi mwako. Namaanisha uhai wa Kabuze unao wewe na uhai wako anao Kabuze. Hivyo basi, endapo babu yake atampaka unga na Kabuze akapona, lazima kuna kitu kitakukuta wewe hapo. Ila msaada wako pekee ni Kabuze. Mshikilie sana Kabuze, maana ndiye mkombozi wako. Na huu msitu unaouona mbele ya macho yako ndio njia ya kukufikisha wewe njiani kwa kina Kabuze. Ingawa humu katikati ya msitu kuna njia mbili. Njia ya kwanza inaelekea kwenye mti mkubwa ambao una ule unga, na nyingine ndio inaelekea kijijini kwa kina Kabuze. Rose, kuwa makini sana na njia hizo, maana njia yako wewe ni njia moja tu kukupeleka kijijini kwa kina Kabuze. Endapo utakosa njia, basi msaada wangu utakwamisha hapo hapo, kwa sababu sehemu ya kule kuna nguvu kubwa sana kunizidi mimi. Lakini endapo utapata njia, nitasimama kukulinda. Nitakulinda wewe pekee hadi unafika kijijini kwa babu yake na Kabuze.
Msikilizaji, alisema yule Rose wa pili. Rose akashtuka na kujikuta akiwa na hofu kubwa sana pamoja na wasiwasi fulani hivi.
Samahani, nilikuwa naomba twende wote, maana naogopa sana msitu unatisha. Alafu hata hizo njia zenyewe sizijui, na kuomba unisaidie tafadhali, unifikishe hata kwenye hizo njia tu.
Alisema hivyo Rose. Sasa yule Rose wa pili au ile nafsi ya pili ikawa imetabasamu na kucheka kwa sauti na kisha akawa amekasirika.
Hebu Rose, nenda mwana kwenda wewe, maana usipokwenda sasa hautakwenda tena. Mimi msaada wangu ni wa kiroho, si wa kimwili. Kwa hiyo jukumu la kuukabili huu msitu unalo wewe, Rose Grayson. Onyo, onyo, wakati unatembea katika huu msitu hutakiwi kugeuka nyuma, na kama ukigeuka nyuma mimi hayatonihusu. Lakini pia hutakiwi kutoa sauti yoyote, hata kama ukikiona kitu cha kukuogofya, maana ndani ya msitu huu inasemekana kuna makazi ya viumbe hai ambavyo havina asili ya binadamu, bali vimetoka sayari ya jua, na aliyevikaribisha ni babu zake na Kabuze wa miongo 10 iliyopita. Hivyo basi, endapo utapiga fujo, wewe utakuwa chakula cha viumbe wa kutisha.
Aliendelea kusema yule Rose wa pili na kisha akawa ameyeyuka. Tayari Rose huyu wa kwanza alikuwa yupo mpakani. Mbele yake ulikuwepo msitu wa kijiji ambao ungetakiwa kuvuka kwanza ndio aingie kijijini sasa. Giza lilikuwa zito, maana anga ilikuwa imetanda wingu zito na huku mvua kubwa ya mawe ikiwa inanyesha. Rose alikuwa jasiri sana, ingawa alikuwa ni mwenye hofu pamoja na wasiwasi. Aliwaza ataanzaje kuingia mule ndani? Lakini yote aliyoyafanya ili aiweke afya mamake vizuri, ili siku moja wajafurahi pamoja. Msikilizaji, tutoke huko turejee mkoani Dar es Salaam. Karibia wanachuo 15 katika kile chuo walikuwa wameshajigrupu vizuri kwa lengo la kwenda kumwokoa Rose, maana tayari walikuwa wameshapata taarifa kwamba Rose yupo Kigoma. Sasa sijui nani aliwaambia wanachuo hao, na lengo lao kubwa ni kwenda kumwokoa Rose mikononi mwa watu wabaya.
Jamani, kama tulivyokubaliana, tuwe na umoja kama tuliokuwa nao sasa hivi, maana Rose ni ndugu yetu,
alisema Grace ambaye ndiye alikuwa kiongozi wa msafara na ndiye rafiki wa karibu na Rose. Ndani ya kundi hilo, Salim pamoja na Mustafa na wao pia walikuwemo. Hadi muda ule haikujulikana baba yake Rose alikuwepo wapi, maana alikuwa haonekani. Wakaanza safari vijana wale, safari ya kuelekea mkoani Kigoma kwa usafiri wao binafsi wa gari aina Hiace. Na huko Kigoma, msikilizaji, upande wa Rose alifanikiwa kabisa kuingia msituni. Roho yake ilikuwa mkononi, maana msitu ule ulikuwa unatisha sana. Lakini pia hofu yake kubwa ilikuwa ni juu ya ile njia ama zile njia alizokuwa ameambiwa. Alijitahidi kumwomba Mungu sana kwa kile kitu alichokionywa asikifanye, ili aende haraka na kufika kijijini mapema kwa kina Kabuze. Lakini msitu ulikuwa na kiza kikubwa, maana wingu la anga pamoja na radi vilikuwa vinasumbua sana hapo kijijini. Akiwa anatembea katika ule msitu akaanza kuiona maajabu. Kila alipotazama chini alikuwa anatembea juu ya mifupa ambayo ilionekana kuoza kabisa miaka mingi iliyopita. Hiyo haikumtia hofu. Haikumtia hofu sana, maana aliona kama ni kitu cha kawaida sana. Rose wakati anaendelea kutembea, mara akawa anaona mafuvu ya vichwa vya binadamu pamoja na wanyama yanaanguka kutoka juu ya miti. Kiukweli hofu ikazidi kumjaa sana. Ingawa ujasiri ulikuwa ndani yake, akatazama kwa juu. Alichokiona msikilizaji kikazidi kumpa uoga, maana aliona mizoga ya watu ikining'inia na huku inavuja damu mbichi. Wakati anayaona yale yote, mgongoni alikuwa amembeba Kabuze. Hivyo basi alikuwa na mzigo wenye uzito uliomfanya ashindwe kutembea haraka haraka wala kukimbia. Akajikuta anahisi kupumzika, maana mwili alikuwa ameutoa mbali sana. Aliketi chini ya mti fulani, akaweka mwili wa Kabuze pembeni yake. Basi akiwa amekaa, mara ghafla aliangukiwa na damu mbichi kutoka juu. Alipotazama akakuta mtu amekufa, lakini kiukweli alikuwa anatisha sana. Rose uvumilivu ukamshinda msikilizaji, akapiga mayowe ya kuomba msaada, maana mzoga wa mtu yule ulikuwa unatisha sana. Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaonekana amekufa siku nyingi zilizopita na alikuwa akitoa damu mbichi ujue. Rose alipiga mayowe. Yule Rose wa pili akatokea kabisa, lakini alitokea kichwa na huku akiwa analia machozi kabisa damu, na kisha akapotea. Mara ndani ya ardhi ile wakaanza kuibuka viumbe wa ajabu sana msikilizaji, waliokuwa na jicho moja, mguu mmoja, tundu la pua moja, mguu mmoja. Kichwani hawakuwa na nywele, bali vichwa vyao msikilizaji vilijaa mizizi ya miti. Vinywa vyao vilikuwa vinatoa uteute tu wa damu pamoja kama na mautando ya buibui. Ni safari ambayo inatisha sana kwa Rose. Rose akaanza kuhisi haja kubwa pamoja na ndogo kwa pamoja, maana ya kuelewa hata pa kuanzia. Mapigo ya moyo wake alimwenda mbio sana kiasi kwamba hadi akaanza kuhisi moyo unamuuma. Wale viumbe wakaanza kumsogelea Rose. Sijui alipata wazo gani Rose na nguvu alizitoa wapi, akautupa chini mwili wa Kabuze. Akaanza kukimbia, maana aliona kabisa anakwenda kupoteza maisha. Sasa wakati anakimbia, wale viumbe walikuwa wanamfuata kwa nyuma na wao walikuwa wakitembea tu kawaida. Rose alikuwa akikimbia kwa nguvu kama zote, lakini wale viumbe wala walikuwa wanapiga hatua taratibu wakimfuata Rose.
Yaani hatua 50 za Rose za kukimbia, wao ilikuwa ni hatua moja tu. Rose hakukata tamaa kwa sababu alikuwa akinusuru maisha yake. Hakujali miti wala miiba iliyokuwa ikimchoma, bali alikuwa akikimbia kunusuru maisha yake. Wakati akiwa anakimbia na hatimaye pumzi zake zikabana na alichoka kweli kweli. Akawa ameishiwa nguvu, miguu yake ikafa ganzi. Akaanguka chini kama mzoga. Sasa tumaini la kupona kwa Rose hakuliona tena. Mara akakurupuka. Na kumbe yote hayo alikuwa anaota msikilizaji, baada ya kujipumzisha pale chini ya mti na damu zile mbichi zikiendelea kumwagikia. Na aliwaza kama angepiga mayowe basi yangemtokea kama hayo ambayo alikuwa anafikiria katika ndoto ama iliyokuja katika ndoto. Kwa hiyo kumbe angeibukiwa na viumbe wale wa ajabu, akaisha kukaa kimya tu pasipo hata kupiga kelele. Sasa baada ya kutoka katika njozi na kujipumzisha kwa muda mrefu, akaamka ili aendelee na safari, ingawa alikuwa ni mtu mwenye hofu pamoja na wasiwasi kubwa sana. Na tayari wale wanachuo katika safari yao walikwisha kufika katika mpaka wa kijiji, na hali yenyewe waliiona vizuri kijijini pale Mvungwe. Baadhi ya majirani wa kijiji hicho walijaribu kabisa kuwaonya wanachuo wale, lakini wengine ndio walikaidi, maana baadhi ya wao walitaka kabisa wakafanya utafiti juu ya mvua ile iliyokuwa ikinyesha kijijini pale Mvungwe na kusababisha maafa makubwa kama hayo. Barabara za kuingilia kijijini zilikuwa zimefungwa, maana walikuwa hawaruhusiwi wala hawaruhusu mtu kuingia wala kutoka. Wale wanachuo akina Salim wakatafuta njia za panya bwana, ili kusudi waingie kijijini pale. Wakafanikiwa kupata njia za msitu, ambayo hiyo njia walielekezwa kwamba itaweza kuwafikisha kijijini Mvungwe kwa siri kabisa, pasipo hata mtu yoyote kufahamu. Walikuwa ni watu wapatao 15. Jinsia ya kiume walikuwepo ni watu 7, lakini jinsia ya kike walikuwa ni watu wapatao 8. Wakaingia katika msitu. Hawakujua msitu ule ulikuwa na maajabu gani, maana aliyoelekeza hakuwapa onyo lolote lile, maana naye mwenyewe hakuwa na ufahamu vizuri ule msitu. Wakaingia kichwa kichwa. Walipoingia tu ndani ya msitu, maajabu yakaanza kuwatokea, maana walianza kukutana na ile mizoga ya watu ambao ni wafu, ambao miili yao ilikuwa inaning'inia juu ya miti, damu mbichi, matandabuya buibui kama yote yalikuwa yakiendelea kuchurizika pale. Na tena damu mbichi kabisa, msikilizaji, zilikuwa zikiwafanya waogope sana. Bado chini walikuwa wakikanyaga mifupa na mafuvu ya watu waliokuwa wamekufa. Na kuna baadhi waliogopa na kutamani kurudi, lakini wengine walikuwa jasiri sana ya kuhamasishana waendelee na safari yao hadi kijijini Mvungwe kumtafuta Rose. Safari yao ikawa na uoga pamoja na wasiwasi, maana kila mtu alitembea kwa roho yake ikiwa mikononi. Wakiwa katika tembea tembea yao, mara ukaanguka mzoga kutoka katika mti hadi chini. Mzoga ule, msikilizaji, ulianguka mbele ya Grace. Alitaharuki na kupiga fujo za haraka sana.
Mama!
Kelele ya Grace ilipaa kuliko kawaida na tena ikajirudia mara 5 zaidi ya pale ndani ya msitu ule mzima. Sauti ilisambaa sana na kusababisha kuamka kwa wale viumbe aliokuwa amewaota Rose katika ndoto. Wale viumbe wakaamka kutoka ardhini na huko vinywa vyao vikitoa ute wa damu mbichi. Ni dhahiri walikuwa na uchu. Walikuwa ni viumbe wengi sana, lakini sekunde chache wakaungana na kuwa kiumbe kimoja kikubwa sana. Yaani kiumbe mmoja aliyekuwa kila kitembea aliacha shimo refu na alama za miguu. Yule kiumbe akaanza kunusa harufu za damu mbichi za binadamu, maana ndicho kilichokuwa chakula chake pekee. Akina Salim pamoja na wenzake wakaanza kutaharuki na kuanza kukimbia pasipo mpangilio. Hakuna aliyemjali mwenzake kwa wakati huo, bali kila mtu aliwaza tu maisha yake na jinsi ya kujiokoa na uhai wake mwenyewe. Wakasambaa na kila mtu kukimbilia anapopajua yeye. Wakati huo hata Rose alikuwa bado anatafuta zile njia atokee kijijini Mvungwe, lakini alisikia vyema kelele zile za kishindo cha yule kiumbe mkubwa sana. Maana tetemeko lake lilikuwa ni msitu mzima lilikuwa likisikika. Na dhamira yule kiumbe baada ya kutoka ardhini ni kunyonya damu tu, maana ndicho kilichokuwa chakula chake halisi ni damu.
Haijulikani kiumbe yule chimbuko lake ni wapi, lakini chakula chake halisi ni damu, msikilizaji. Yule kiumbe akazunguka msitu mzima na kuwazingira wanachuo wale, na alibahatika kunyonya damu kwa kila mmoja, na wanachuo 13 wapatao hao wote walipoteza maisha, akabaki Salim pamoja na Grace. Na wao walikuwa hoi tabani, hawakuwa na sehemu ya kwenda kabisa kuokoa maisha yao. Walijikatia tamaa, msikilizaji. Sasa pale walipokuwa, kila sehemu walipokuwa wakikimbilia, walikuwa wanakutana na mizoga ya wenzao tu. Salim alikuwa peke yake na huku pia Grace alikuwa peke yake. Hakuna aliyejua kama kuna mwenzake kwa muda huo ambao bado yupo hai. Maana kila hatua walizokuwa wanapiga walikuwa wakikutana na mizoga ya wafu wengi sana, wafu ambao ilikuwa ni mili ya marafiki zao. Basi huko kwa Rosie aliendelea kuhangaika na huku harufu ya damu mbichi ikiwa puani kwake. Msitu mzima ulitapika damu na huku kiza kikiwa kinatanda kuelekea kabisa kumtia hofu, ingawa alikuwa na ujasiri fulani Rosie. Wakati akiwa anatembea ameshakata tamaa ya kuishi, maana aliyokuwa anakutana nayo ilikuwa ni ya kutisha sana, na mengine alikuwa anaendelea kumkatisha tamaa kufikia kijijini huko. Mara Rosie akaziona njia mbili. Zote hizo alikuwa akizitizama mbele ya macho yake, na njia zile aliambiwa moja tu inakwenda kijijini, lakini nyingine inakwenda ulipo mti wa unga ule wa kumtibu Kabuze. Aliambiwa anatakiwa aende njia ya kwenda kijijini ili aufikishe mwili. Akiufikisha mwili kwanza wa Kabuze, alafu unga utafuatwa na babu yake na Kabuze. Aliambiwa hivyo. Sasa hakujua njia gani ni ya kwenda kijijini huko, lakini ni njia ipi akipita itakuwapo ni njia kuelekea katika ule mti. Akawa amepita njia ya kushoto pasipo kujali inampeleka wapi. Mara kasikia anaitwa Rose kwa sauti nyororo kabisa. Rose, Rose. Rose aligeuka nyuma. Alimwona ule Rose wa pili analia. Nyuma yake machozi ya damu na huku amefungwa minyororo. Alikuwa kama vile amepigwa sana yule Rose.
Rose, msaada wangu umeishia hapo. Siwezi kukusaidia tena, kwa heri,
alisema yule Rose wa pili, na kisha akawa ameyeyuka. Rose akashtuka, akaangalia mbele ya kuamini alichokiona. Na ndipo akakumbuka kwamba alionywa asigeuke nyuma. Rose aligeuka nyuma. Alimwona babu yake na Kabuze, lakini alikuwa bado hamfahamu, maana alikuwa hajawahi kabisa kumwona babu yake na Kabuze. Lakini pia babu huyo alikuwa katika umbo la kutisha sana, maana ukubwa wake ulikuwa tofauti na binadamu wa kawaida. Rosie uoga ukamjaa maradufu. Yule babu akamwangalia Rosie kwa hisia sana, na huku macho yake akitoa miali mikali sana, mwanga ambao ulikuwa ukimuumiza sana Rosie. Mara yule mzee akampokonya Rosie mwili wa Kabuze. Ilikuwa ni rahisi kuchukua kwa sababu Rosie hakuwa na nguvu tena. Alichoka kabisa Rosie. Baada ya kuchukua mwili ule wa Kabuze, yule babu akaubeba begani kwake na kisha akamwambia Rosie kwa lugha ya nafsi, yani ambayo Rosie alihisi kwamba ameambiwa nifuate. Baada ya kusema hivyo, yule babu akaanza kutembea taratibu. Rosie alikuwepo nyuma yake akimfuata kweli. Kiufupi, Rosie alikuwa ameshajitoa kwa kila kitu, maana hadi wakati ule hakuwa na wa kumlaumu, kwani yote yaliyomtokea aliyataka mwenyewe. Wakiwa wanaendelea kutembea, mara wakasikia kelele za kilio cha sauti kubwa sana. Yule babu akasitisha kutembea na kisha akamgeukia Rosie. Akamwonyesha ishara ya kukaa kimya, asizungumze lolote ndani ya msitu ule. Alimwonyesha ishara hiyo kwa kutumia kidole chake kukiweka mdomoni. Wakawa wametulia pale tuli wakiwa wamesimama. Basi kelele hizo waliendelea kuzisikia upande wa kusini. Mara upande wa magharibi tena wakasikia kelele nyingine iliyomfanya yule babu kufikiria kitu. Ndani ya sekunde chache mbele yao wakaona inadondoshwa miili ya Salim pamoja na Grace. Walikuwa wamebondwa bondwa vibaya sana. Walikuwa wamebaki na minyama minyama tu pamoja na midamu midamu. Kiufupi walibaki kichwa tu kikiwa kinaning'inia Na kiwiliwili kimebondeka vibaya mno msikilizaji. Rose alianza kupata hofu kubwa sana mpya. Mara wakaanza kuhisi harufu mbaya za ajabu. Likaanza tetemeko lililokuwa linaangusha kabisa miti nusura iangukie Rose pamoja na ule babu. Lakini kwa bahati nzuri haikuanguka kwao, yote iliangukia miti hiyo pembeni. Mara akatokea ule kiumbe huku uso wake ukionyesha hasira sana. Kichwa chake kilikuwa kinatoa damu mdomoni. Rose hakuogopa msikilizaji chochote, maana uoga aliokuwa nao ulipitiliza kiwango. Aliyokuwa anayaona mbele ya macho yake hakuamini kama ni ya kweli au ni maigizo. Maana mara yake ya mwisho kuyaona ilikuwa ni katika filamu za kizombi kutoka nje ya nchi huko. Yule kiumbe alipomwangalia Rose tu macho yake akalegea. Kwa mara ya kwanza Rose akaanza kuhisi nguvu fulani hivi ikimwingia mwilini mwake. Mara ghafla yule kiumbe akaanguka chini pu. Kishindo chake sasa msikilizaji kilikuwa ni kikubwa sana. Bado Rose alikuwa ameganda tu, hajui pa kuanzia. Mara yule babu akamsogelea Rose na huku akiwa katika hali ya utofauti kabisa. Babu yule kama kuna kitu ama kuna ujasiri fulani hivi alikuwa amemuingizia Rose, akamkabidhi mwili wa Kabuze na kisha akamwambia Rose kwa njia ya nafsi, Rose, mimi unavyoniona sio mimi kama nilivyo, bali mimi ni roho niliyevaa mwili wa babu yake na Kabuze. Mimi ni mlinzi wa pili kutumwa kukulinda wewe. Mara wa kwanza umemvunja nguvu kwa kukosea maonyo. Wewe ni mtu muhimu sana Rose katika kijiji chetu, na ndio maana tumekupambania ili vita takayopigwa mwaka 1129 ukaitetee. Utajiuliza ni nani? Unaendelea kujiuliza. Mimi ni roho mlinzi ambaye tulichaguliwa na baba yako kabla ya miaka 1929 iliyopita. Kwa sasa ukitaka kujua mengi na uwezo uliokuwa nao hadi huyo kiumbe mkubwa kukuogopa, mfikishe kwanza Kabuze, maana huyo ndio mkombozi wako na wa mwisho baada ya sisi. Uhai wake unao wewe na uhai wako anao yeye Kabuze. Mfikishe nyumbani. Rose, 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 chukua hii sarafu, itakuwa mwangaza katika safari yako ya kufika kijijini Mvungwe. Mimi naondoka na hautokuja kuniona tena, maana muda wangu wa kuishi umekwisha. Sarafu hiyo hapo. Sarafu, ukiwa na shida yoyote na kitu chochote itakupatia sarafu, lakini usiombe pesa, maana agano la sarafu hiyo analijua Kabuze. Kwa heri Rose. Aliyasema hayo maneno yule babu baada ya kumpata sarafu Rose, na kisha akayeyuka yule babu. Rose akabaki tu akiwa anashangaa. Wakati akiwa hajui anzie wapi, mara yule kiumbe akapotea kwa kudidimia ardhini. Rose hakuona ajabu, maana hadi wakati ule hakuona jipya tena katika mboni za macho yake. Baada ya kupewa ile sarafu, haraka haraka akili aliyoipata ni kuomba kitu. Akaubeba mwili wa Kabuze na kisha akasema kwamba, sarafu, naomba unifikishe kijijini Mvungwe. Alivyosema vile tu, mara ukapita upepo mkali ukampitia na akajikuta upo kijijini kweli, na tena mbele ya nyumba ya babu yake na Kabuze. Ujio wake tu pale, babu yake Kabuze alipata taarifa, maana sekunde chache alitoka ndani ya kijumba chake, na alipomwona Rose akashtuka na kurudi ndani haraka sana. Mara akarudi akiwa amejifunga kitambaa chekundu usoni na huku akiwa amejipaka majivu. Hebu mweke chini, hebu mweke chini Kabuze, Kabuze mweke chini, alisema yule babu kwa sauti ya amri sana na rafudhi ya Kiha cha ndani kabisa, yani Kabuze. Rose katina kumweka Kabuze chini na kisha kamlaza chali, na sehemu yenyewe ilikuwa na matope sana, maana mvua ilikuwa inanyesha kila siku. Umekuja na sarafu. Najua sina mamlaka ya kuchukua hiyo sarafu. Ni tunu kwako na hazina isiyokwisha. Rose, hebu iamuru sarafu inipeleke msituni nikachukue unga wa uzima na umauti katika mti wa tambiko letu, alisema babu yake na Kabuze. Rose alikuwa mpole sana, akamwamrisha kama alivyoomba. Mara babu yule akapotea machoni kwake. Dakika mbili baadaye yule babu akatokea akiwa na kibuyu chekundu mkononi kwake. Mkono mwingine alishika usinga, akaanza kuzunguka mwili wa Kabuze na huku akiwa anaimba nyimbo zake za asili.
Ndegenda ndegenda ngedera mugaharage harage kanyina sizimwe ndigenda ngendera mukoyoba yoba yoba kanyina zisimwe nyina zisimwe ndelela yamaze abagole abagole na abagabo ndelela ndelela aramagendera haramanda haramada. Mzee yule aliendelea kuimba hivyo na huku kwa muda ule akichovya usinga katika chungu na kisha kumwagia Kabuze. Ndani ya sekunde 30 Kabuze akaanza kupiga chafya. Alipiga chafya ya kwanza. Kwa upande huo Rozi akaanza kuhisi kuishiwa nguvu. Kabuze alipofumbua macho tu, Rozi naye mwenyewe akaanguka chini na kufa kabisa, maana mwili wake ulikuwa wa baridi na alikuwa hapumui kwa muda huo. Babu yule alimtazama kwa umakini sana Rozi. Basi akasema kwamba
Rozi, Rozi, uhai wako anao Kabuze, na Kabuze uhai wa kwake yeye unao wewe. Hivyo ukifa wewe basi Kabuze
anakuwa mzima, na akifa Kabuze wewe unakuwa mzima, kwa sababu kama mkiwa wazima wote kuna siri nzito mtaijua iliyofichwa kuhusu hiki kijiji chetu mwaka 1129 iliyopita. Mzee yule alikuwa akizungumza na kuwaza hivyo baada ya kumwona Kabuze yupo sawa, lakini Rozi ameanguka. Basi msikilizaji, Kabuze baada ya muda akawa ameamka na huku akiwa hajielewi kabisa. Akashangaa kumwona babu yake, maana kumbukumbu zake za mwisho alikuwa Dar es Salaam kwa kina Rozi. Akamtazama babu yake, alikuwa akimwangalia kwa hasira kali sana.
Kabuze, Kabuze, ni kwa nini ulifanya mapenzi?
Alimuuliza babu yake na huku akimwangalia kwa hasira kali mno. Kabuze bado alikuwa hayuko sawa, maana alikuwa anahisi maumivu ya kichwa na huku jasho likimtoka. Swali la babu yake ndilo lililomweka sawa. Akayakumbuka vizuri aliyoonywa na babu yake. Alijiona kweli ni mkosefu Kabuze. Hakuwa na jibu zaidi ya kuinama tu chini kwa aibu. Babu, mimi naomba unisamehe, lakini sikufanya kwa ubaya, nilikuwa namuokoa mama yake, alisema Kabuze. Babu yake akashikwa na butwaa, akamtazama Kabuze kwa hofu fulani hivi na wasiwasi wa mashaka ambao kiukweli aliuficha ili Kabuze asiuone.
Kabuze, mama yake na Rozi bado yupo hai?
Aliuliza babu yake yule. Kabuze alishangaa babu yake alimjuaje Rozi pamoja na mama yake. Kwani babu unamjua Rozi na mama yake pia?
Mjukuu wangu, Rozi na mama yake mimi nawajua hata kabla ya kwako wewe, na ni watu wenye historia kubwa sana katika kijiji chetu hichi.
Babu, kwani mimi nimefikaje hapa? Na nimefikaje na Rozi?
Kabuze, kama nilivyokuambia awali kwamba wewe umefanya makosa makubwa sana kufanya mapenzi na Rozi, maana uhai wako upo kwenye sehemu zako za siri. Sasa angalia kijiji kilivyokutwa na majanga makubwa kwa ajili yako. Unajua siri iliyopo kati ya wewe na wanakijiji, unaijua?
Hapana babu, hapana.
Okay, nisikilize. Hiki kijiji ni cha kwako na unapaswa kukitetea kivyovyote vile. Sasa sikia nikwambie, kwa kuwa umeshafanya makosa inabidi ujisafishe kupitia unga kutoka kwenye mizimu. Lakini pia ili uendelee kuishi inabidi mimi babu yako nifanye mapenzi na Rose ili kufuta sehemu uliokuwa umepita. Maana Rose sasa hivi ni mfu nusu sasa, na akiendelea hivyo hivyo kwako ni tatizo kubwa.
Inabidi afe kabisa ndio wewe upate amani mjukuu wangu. Nisikilize. Ukimtizama Rose, mkononi kwake ameshika sarafu. Na mimi sina nguvu wala mamlaka ya kuchukua hiyo sarafu aliyokuwa nayo. Ila wewe pekee ndio unaweza kutokana na nguvu ulizokuwa umejaliwa. Cha kufanya, chukua sarafu hiyo iliyopo kwa Rose na kisha iombe uzima wote wa Rose milele, na kisha omba kijiji kikombolewe kutoka katika hasira kali. Omba, omba Rose afe asionekane. Asionekane tena katika kijiji hiki. Omba hivyo.
Yule babu alisema, lakini Kabuze hakuamini chochote. Akaendelea kumwamini babu yake nusunusu, maana Rose alikuwa ameshaanza kumpenda, sijui hata kwa nini. Aliona ugumu kwapi? Moja, kumuua Rose. Lakini jambo la pili ni babu kufanya mapenzi na Rose. Wakati yote anafanyika, bado Kabuze alikuwa na maswali mengi sana kichwani, maana hadi pale aliona ni miujiza tu. Akajikuta anapoteza tumaini la kumwamini babu yake tena, maana hadi pale alikuwa hamuelewi. Akapanga mwenyewe kichwani achukue sarafu na kisha aiombe imwambie ukweli kwa yale yote aliyojificha. Akawa amechukua sarafu ile mikononi kwa Rose ambayo alikuwa kama amekufa kabisa, maana mwili wake ulikuwa unatisha. Baada ya Kabuze kuchukua ile sarafu, akaanza kuomba kimoyomoyo. Sarafu, naomba niambie kila kitu, maana yake nini? Baada ya kusema hivyo, mara akaja yule babu aliyempatia sarafu, aliyempatia Rose kule msituni, akamwambia Kabuze kwa kupitia hisia,
Kabuze, sarafu hii haina mamlaka ya kukueleza wewe ni nani, maana wewe unaizidi nguvu, lakini mwenye mamlaka ya kukueleza kila kitu kilichotokea ni Rose.
Sasa
Nisikilize. Kuna mambo makuu matatu ambayo unatakiwa uiombe hiyo sarafu kabla siku 7 kupita. Jambo la kwanza ni kumuomba mama yake Rose aje kijijini hapa. Jambo la pili ni juu ya ukombozi, ambapo mama yake Rose akishakuja hapa utachagua sarafu imwokoe nani kati ya Rose na wanakijiji wanaokufa kila siku kwa kupigwa radi. Lakini jambo la mwisho utaambiwa baada ya yote kutokea,
alisema yule mtu, na kisha akawa amepotea. Kidogo Kabuze akapata ujasiri, hakuchelewa wala kuuliza, haraka haraka akawa amemwomba mamake Rose, Mama Rose, nakuomba njoo kijijini. Ndani ya sekunde chache ikapiga radi nzito, radi yenye kishindo kikubwa kilichosababisha nyumba baadhi kuanguka. Kufumba na kufumbua, mara kikatokea kitanda, na juu yake alikuwepo mama yake Rose, na alikuwa katika hali ile ile ya uozo. Sasa ujio wake pale ukafanya babu yake Kabuze ashangae sana, na kama kuna hofu fulani alikuwa nayo babu yake na Kabuze. Alimtazama Kabuze kwa wasiwasi mkubwa sana na kwa aibu fulani, lakini alijificha Kabuze asimuone aibu ile. Mara mamake na Rose akawa ameamka akiwa katika hali ile ile ya uozo, na alikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Akatembea kwa mwendo wa kuchechemea akimsogelea Rose. Alimkuta amelala amekufa kabisa Rose. Mama yule akacheka sana kwa sauti na kisha akamsogelea babu yake Kabuze akamtazama kwa hasira sana.
Sasa mlioyapanga taratibu anakwenda kushindwa kabisa. Mwanangu atabaki kwa juu yenu. Namshukuru Kabuze kunileta kwa nguvu ya sarafu. Nadhani nimeletwa niwe shahidi juu ya kile kinachokwenda kutokea. Hadi sasa nadhani umeiona nguvu ya mizimu wa Sorone.
Alisema hivyo mama yake na Rose.
Bado ni mapema mno kuliongelea hili. Lakini kwa sasa Kabuze anachotakiwa awaokoe wanakijiji na majanga haya. Aombe yarudi kwao na sio kumwokoa Rose mmoja tu. Aokoe wanakijiji, sio Rose.
Tazama, akiokoa kijiji atakuwa mwokoa jamii ya watu wengi sana. Tazama, na sio kumwokoa Rozi peke yake.
Alisema hivyo babu yake na Kabuze. Mamake Rozi akacheka kwa kicheko kikubwa sana na cha kebehi.
Kwa jema gani ambalo mliolifanya mpaka waokoe nyinyi? Naona sasa hofu inaanza kuwatanda kwa sababu mnaijua nguvu ya Rozi kama akiwa na Kabuze. Na ndio maana mmeipoza nguvu hii kwa kumpora mmoja wao hai. Sasa kwa taarifa yenu, hata mfanye nini, kilichotabiriwa na mtabiri Nkima Nule lazima kitimie tu.
Aliendelea kusema hivyo Mama Rozi.
Sawa, lakini naomba usimwambie Kabuze lolote. Usimwambie. Nisimwambie? Nisimwambie? Lazima nimwambie. Wewe uone unyama uliokuwa umemtendea mwanangu? Lazima nimwambie. Kama mimi ni mama yake na wewe ndio babake, ingawa najua hata kuacha mzima wewe. Wewe babu, hata kuacha mzima. Maana uliyoyafanya kwangu na kwa mwanangu ni ukatili mzito. Lazima ajue kama mimi ni mama yake mzazi.
Mzee yule alitamaki msikilizaji kwa kuonyesha sura ya hasira. Na wakati huo Kabuze alikuwa hawasikilizi kabisa mazungumzo yao.
Lakini mama, vipi kuhusu Rozi? Utamwambia nini Kabuze ili akuelewe? Vipi?
Alisema babu yule. Mamake na Rozi alijikuta anapatwa na wasiwasi fulani hivi, na kisha akainamisha kichwa kwa aibu. Na sijui msikilizaji alikumbuka nini Mama Rozi. Lakini ghafla akapata ujasiri, akamwangalia babu yule kwa kujiamini sana. Akasema kwamba
lazima Kabuze ajue ukweli. Kama Rozi mimi sio mwanangu, bali nimemlea kwa ajili ya kumwandalia yeye tu. Na kiufupi hakuna kitakachojificha. Lazima ukweli wote uweke wazi.
Babu yule akawa ametabasamu, wakamwita Kabuze akaja. Mama yule hakutaka kabisa kumficha, akamwambia,
Kabuze, huyu babu ni mshenzi sana huyu. Ni mshenzi kabisa.
Msikilizaji, muda huo Kabuze alikuwa anashangaa sana. Yule mama kweli wa kumuita babu yake hivyo ni mshenzi? Kabuze akauliza, we mama, kwani unanijua mimi? Na kwa nini unasema babu yangu ni mbaya, ni mshenzi? Ni kwa nini yani?
Kabuze, nakujua sana mimi, hata kabla hujazaliwa.
Alisema yule mama hata kabla hajamaliza kumwambia mengine, mara ikaanza kunyesha mvua kubwa sana iliyoambatana na upepo mkali. Hali bado haikuwa shwari hata kidogo, maana bado mizimu ilikuwa na hasira juu ya kitu fulani. Haraka akakimbia ndani na huku Kabuze akinyanyua mwili wa Rozi na kuingiza ndani kwa muda huo. Lakini sekunde chache baadaye, paa la nyumba ile ikazuliwa na upepo mkali. Dakika chache pia udongo ukaanza kumomonyoka na nyumba ikaanza kuisha yote. Kabuze, babu yake pamoja na mama yake na Rozi wakawa kwenye taharuki kubwa sana, wasielewe ni kitu gani kimetokea. Wakati huo babu alikuwa ameshika kile kichungu chenye unga uliokuwa umemponya Kabuze. Mara ikapiga radi na ikapasua kile chungu. Unga wote ukasambaratika. Babu yule alibaki anashangaa tu. Ni kwa sababu ile ilikuwa ni moja ya ishara mbaya, haijawahi kabisa kutokea katika kijiji hicho.
Kabuze, jamani, kwa hili tusifanye mzaha tafadhali. Kabuze, sema lolote. Uiombe sarafu iokoe hiki kijiji, mwache Rozi afe baba. Hana umuhimu wowote. Kwa nini unataka kuwapoteza mamilioni ya watu kwa ajili ya mtu mmoja baba? Kabuze, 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 kubali kumuua Rozi. Muue Rozi, sio mtu mzuri kwako Kabuze.
Alisema babu yake huyo. Lakini pale pale mama yake akazungumza.
Kabuze, iombe sarafu imfufue Rozi, maana utajua mingi sana na utauona umuhimu wa Rozi kwako katika maisha yako. Huyu babu anakudanganya tu, anakudanganya, anakupotosha Kabuze.
Msikilizaji, Kabuze alishindwa chaguo ni kipi. Alishindwa chaguo ni njia gani sahihi, kwa babu yake au kwa mama yake na Rozi. Kabuze alimheshimu sana babu yake na kumtii, ni kwa sababu alikuwa amemlea kwa muda mrefu sana na kumfanya ajue jema na baya. Aliona babu yake yupo sahihi sana kuiomba sarafu iwaokoe na majanga wala wana kijiji wote na kijiji kwa ujumla. Lakini pia hakuwa tayari kumpoteza Rozi, maana kama vile alitokea kuanza kumpenda tu ghafla. Bado alikuwa kama vile anajiuliza katika maswali yake na moyo wake pia. Akaona huenda kuna siri nzito sana ambayo babu yake na yule mama wanayo, maana alikuwa hawaelewi kabisa. Hali ikazidi kuwa mbaya, maana ishara hatari hazikuisha pale kukoma katika kile kijiji.
Oh, tusizarau jamani hili. Kwa kuyanusuru maisha yetu tunapaswa kwenda kilingeni kwa mizimu yetu. Tufanye hima, tufanye hima kabla kijiji hakijatufanya historia ya kudumu jamani.
Oh, jobe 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 jobe. Mzee aliendelea kusema hivyo. Hawakukaidi. Maana hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya pale kijijini. Ikabidi wakimbie na Kabuze akaubeba mwili wa Rozi na kuanza kukimbia nao. Ni dhahiri alikuwa akimpenda sana Rozi na hakutaka kumpoteza. Wametoka safari ya mbali Dar es Salaam. Wamepita katika chaka tu chaka, lakini Rozi ndiye alikuwa amebeba Kabuze, lakini leo amwache? Hapana. True love never die. Tufe pamoja. Walikimbia hadi msituni na huku wakiongozwa na babu yake yule. Kijiji hali ikazidi kuwa mbaya. Kila aliyesalia alijuta kuzaliwa. Ikafikia wakati hata mtu anakufuru ni kwa nini aliumbwa. Watu walikufa hadharani. Wapo walioamini sasa Mungu ameleta kiama kwa staili ile. Babu akazidi kuongoza kina Kabuze pamoja na mamake Rose kuelekea kilipo Kilinge. Maana babu yule aliamini ndio sehemu salama iliyobakia pale kijijini, na sijui kwa nini. Hatukufahamu. Sasa wakiwa msituni wakasikia tetemeko kubwa sana la ardhi, na wote uoga ukawajaa, hasa yule babu, maana yote aliyajua maana yake. Mara ghafla akazuka yule kiumbe wa ajabu tena kutoka chini ya ardhi. Akaona wakimbilia wakina Kabuze, mama yake Rose na babu yake yule. Walikimbia kwa taharuki na uoga mwingi sana, lakini babu yake Kabuze akajikwaa na kuanguka. Yule kiumbe akafika akamkanyaga mzee yule tumboni, utumbo wote ukamtoka babu yule. Kabuze na yule mamake Rose wao wakaanguka, lakini yule kiumbe alishindwa kabisa kuwafuata kwa sababu ya mwili wa Rose. Kiumbe yule alimwogopa sana Rose, hata sijui kwa nini msikilizaji. Akapotelea na kwenda zake ardhini, na huku akiwa na hasira kweli kweli. Alipoondoka, Kabuze akamkimbilia babu yake yule. Rose akamwacha pale chini akiwa amejilaza. Babu alikuwa bado anapumua kwa staili ya mwisho kukata roho, na huku tumbo wake wote ukiwa nje. Kabuze alichokifanya alimkumbatia babu yake yule ambaye alikuwa anampenda sana kwa dhati. Babu alimtizama mjukuu wake kwa aibu pamoja na huruma. Alizungumza akamwambia Kabuze,
Kabuze, nakuomba nisamehe sana Kabuze mjukuu wangu kwa niliyokutendea. Mimi nakufa, ila acha nikwambie ukweli mjukuu wangu. Mimi sio babu yako. Mimi ndiye baba yako mzazi na mama yako ndo huyo huyo mama yake na Rozi. Usishangae, Rozi sio mwanae wa kumzaa bali alimlea tu kwa lengo fulani. Hivyo mwanangu, mimi nakufa. Nakufa Kabuze, lakini unisamehe bure. Unisamehe bure. Sitaki kuyasema mengine baba. Sitaki mjukuu wangu, maana ni aibu kubwa sana kwangu. Naomba nife kwa amani na roho yangu iende ikapokelewe. Lakini Kabuze, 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 kwa kijiji hiki Kabuze kina historia kubwa sana, kubwa sana na wewe.
Msikilizaji, babu yake na Kabuza alikata roho. Kabuza akashangaa na akabaki analia tu. Lakini mama akamshika mkono na kumtoa sehemu ile, akawa amemuita pembeni.
Mwanangu, kama ungejua aliyokufanyia huyu babu, usingethubutu hata kumlilia kwa mara moja. Maana aliyoyapata ni adhabu kubwa sana, adhabu tosha, adhabu bora kwake. Simama, beba mwili wa Rozi, twende tuelekee kilingeni,
alisema yule mama. Mama yake na Kabuza sijui kwa alivyotambulishwa hivyo. Akaamka na kumtii na kisha akamkumbatia mama yake, ingawa mwili wake ulikuwa umeoza kwa kunuka pia katika sehemu za ubavuni kwake. Samahani, eti ni kweli wewe ni mama yangu?
Ndiyo, mimi ni mama yako.
Na Rozi sasa ni nani?
Rozi ni mwanamke wa maisha yako. Wewe na Rozi ni roho zinazoishi toka milenia mmoja iliyopita. Roho zenu ni za maalum sana, ni maalum, haziwezi kufa hadi zitekeleze adhima iliyotabiriwa na mtabiri Nkima Kimanule. Ukitaka kujua ukweli wote, iombe sarafu Rozi apate uhai, utajua kila kitu mwanangu,
alisema yule mama. Kabuza alijikuta nafsi yake ikisema kwamba Sarafu, mpe uzima Rozi, mpe uzima Rozi Sarafu. Mara ikapigwa radi kubwa sana iliyoleta mtetemo mkubwa na harufu kali. Mwili wa Rozi ukaanza kubadilika na kuwa kama wa mwanzo. Mara ghafla akapiga chafya na kuamka mzima mzima. Rozi alipoamka akamwona Kabuza kuamini kabisa, akamkumbatia, na msuguano wao ndio ambao ukaibua kila kitu baina yao. Sasa msikilizaji, walitazamana vizuri usoni na kila mmoja akaona vitu katika macho ya mwenzake, na vitu hivyo vilikuwa sawa. Na hapa ni historia zao miaka 1129 iliyopita. Kila mtu aliona. Ilikuwa hivi. Nisikiliza kwa makini msikilizaji, ilikuwa hivi. Mwaka 1129 katika falme moja utawala wa mfalme Vyamgoe, iliyokuwa falme imara yenye ngome shupavu na askari wake imara waliojaa uadilifu pamoja na nidhamu kubwa sana kwa mfalme wake. Katika falme hiyo zilikuwepo sheria kali sana ambazo ziliwanyima uhuru raia wa ardhi ile ya Vyamgoe. Ardhi ile ilikuwa ni ardhi pekee iliyokuwa imetunukiwa mabinti wazuri. Hivyo basi katika jamii nzima Afrika ikapendekezwa kila mfalme aliyetaka kabisa kuoa basi angekuja kuoa binti yoyote kutoka katika ardhi ile ya Vyamgoe. Walitoa mali nyingi sana kama vile mifugo pamoja na mazao, na vyote alivipokea mfalme na kuviweka katika himaya yake. Hata chakula walicholima wananchi robo tatu nzima mazao yao walimpatia mfalme. Hakuruhusiwa mwanamke yoyote kumiliki mali asiyokuwa nayo mfalme. Lakini pia vijana wa ardhi ile hawakuruhusiwa kabisa kuwa wasichana kutoka katika ardhi ile, maana walikuwa wameshaandaliwa kuolewa na wafalme kutoka mashariki ya mbali kabisa huko. Lakini pia aliweka sheria kuwa endapo msichana au mvulana akifanya tendo la ndoa kabla ya kuoana, basi wote wawili waliofanya tendo hilo wangekatwa sehemu zao za siri na tena hadharani mbele za wanajamii wote kabisa wa falme ile. Sasa msikilizaji, kama hiyo sheria ingelikuwepo hapa Tanzania kwa muda huu Dar es Salaam, na kibaridi hiki sijui kama wewe ungekuwa nacho hicho ambacho nakiringia nacho cha kukipeleka chooni. Ilikuwa ni asubuhi ya kipekee sana msikilizaji, ambayo ilikuwa na majonzi makubwa sana kwa vijana wawili nakumbuka, ambao walikuwa wanapendana sana na ndoto zao zilikuwa ni nyingi sana, lakini kubwa ilikuwa ni kuja kuoana hapo baadaye. Lakini hiyo ilikuwa ni kinyume na sheria ya ufalme ule, na vijana hao uvumilivu ulikuwa umewashinda, wakajikuta wamefanya mapenzi. Taarifa zile bwana zikamfikia mfalme Vyamgoe. Haraka sana akaitisha askari wake kitengo cha dharura, wakawakamata vijana wale, Zirubusa pamoja na mpenzi wake Teresa. Mfalme hakuwa na mjadala wa kujadili, maana hukumu ilikuwa wazi juu yao kwamba ni kifo tu ama kukatwa sehemu zao za siri.
Ikawa imetangazwa siku ya hukumu yao, watu wale wangekatwa sehemu zao za siri hadharani na msichana angeenda kutupwa kwenye mto wa falme ile uliokuwa na samaki wa ajabu wanaokula nyama za watu. Mto huo ulifahamika kwa jina la mto Kimila, lakini liliongezewa na jina lingine Kimila Muntu. Maana yake ni kwamba mto unaomeza watu, Kimila Muntu. Lakini pia mvulana yeye huwa anatupwa katika pori kubwa sana la falme hiyo, ambalo pori hilo lilijaa simba wenye njaa kali sana. Na kama akiweza kupambana na simba hao wote akawashinda, basi moja kwa moja angerudi na kuwa mfalme wa kijiji hicho. Basi ilikuwa imebaki siku moja tu Nzirubusa pamoja na Tereza wahukumiwe, maana walikuwa katika magereza ya mfalme Vyamgohe. Asubuhi hiyo ndio ilikuwepo siku nzuri kwa ajili ya hukumu. Mpiga mbiu maarufu wa kijiji kile, Mzee Kadumnyi, mzee aliyekuwa amekula chumvi nyingi zaidi pale kijijini, alipiga baragumu vizuri kwa ustadi mkubwa wa hali ya juu sana na kuwaita wananchi wote wa ardhi ile na falme za jirani kuja pale kushuhudia hukumu, maana mfalme alitaka kuonyesha kwamba hana masiara na onyo lake lile. Alipenda Nzirubusa pamoja na Tereza wawe mfano wa kuigwa katika falme ile, na huku wafalme wa mashariki ya mbali wakimpongeza katika hilo. Wananchi wakawa wamekusanyika wote kwa adabu pamoja na heshima kubwa ya kumtii wito wa mfalme wao. Ingawa walimchukia, lakini ndo hivyo, hawakuwa na sauti yoyote ya kumpinga mfalme huyo, maana madhara ya vita waliyaona kipindi mfalme huyo anaingia madarakani. Ilipigwaga vita kubwa sana kumpindua mfalme aliyekuwepo. Vita hiyo iliwaathiri wananchi, maana familia nyingi zilikufa na kupoteza amani kabisa. Hali hiyo ndiyo iliwapa uoga wananchi wale na kupigana vita ya kimapinduzi. Wakaishia kubaki na maumivu yao tu katika mioyo yao. Hawakuwa na kipingamizi chochote na walikubaliana na matokeo. Nzirubusa na Tereza wakiwa magerezani walilia sana, maana walipendana kwa pendo lao la dhati. Hakuna aliyekuwa naamini kama wanakwenda kufanyiwa ukatili mkubwa sana mbele za watu. Walitazamana kwa hisia nzito, maana walikuwa wamepewa umbali wa mita 5, lakini walikuwa wakionana sura zao. Baada ya wanakijiji wote kukusanyika mahakama kuu ya mfalme, wakawa wameletwa Nzirubusa pamoja na mwenzake Tereza kutoka katika magereza hayo makuu. Mfalme akawa ametoa amri na wote wakavuliwa nguo zao mbele ya watu. Nguo zilikuwa zina magome ya miti ama impuzu. Zilikuwa kabisa zimefunika sehemu zao za siri tu. Hawakuvaa sehemu nyingine, ni sehemu hizo hizo. Baada tu ya kuwa wamevuliwa nguo zao, watu maalum wakaanza kuzikata sehemu zao za siri, na huku wakiendelea kuimba nyimbo zao za kuwakemea na kuwalaani. Nzirubusa akawa amekatwa sehemu zake za siri pamoja na zile kende zake zilikatwa, msikilizaji. Tereza naye alikatwa uke wake na wakawa wameutoboa kwa kuzamisha ukuni mkubwa sana, ambao kiukweli msikilizaji ulikuwa unawaka moto kijinga kile. Walikemea na kuzidi kulaani sehemu zao za siri kwamba zimefanya makosa sana kukutana kabla ya muda wake kufika. Kwa nini walishindwa kuvumilia? Ni bora wangesubiria ndoa yao. Baada ya kufanya hivyo, walinzi wawili wakawa wamebeba Tereza akiwa uchi wa mnyama, na huku walinzi wengine wawili wakimbeba Nzirubusa na mwenyewe akiwa uchi pia. Nzirubusa akapelekwa katika msitu wenye simba wakali, na Tereza akawa amepelekwa moja kwa moja kwenye mto wenye samaki wa ajabu wanaokula watu. Basi msikilizaji, kwa miaka hiyo hiyo 1129 huko India, wanasayansi wakubwa ulimwenguni mwaka huo walikuwa katika maabara ya kisayansi, na maabara humo walikuwa na jambo lao kubwa sana ambalo ulikuwa ni mwaka wa 17 sasa wanatengeneza pumzi yenye uhai wa milele. Yaani walitaka kumtengeneza binadamu au kiumbe yoyote hai awe na uhai wa milele, asife hadi milele. Jaribio lao tayari lilikuwa limefikia kiwango cha asilimia 55. Maana walitaka kujaribu kutengeneza kiumbe kama binadamu, wakipe pumzi hiyo na wakifanyia uchunguzi wa uhai wake. Lakini bado walipata changamoto kubwa sana, maana wao wangeishi na kufa na kisha wakaacha kiumbe yule. Nani angebaki na nani anafanya utafiti ule? Wakatengeneza mpango endelevu wa kurithisha vizazi na vizazi juu ya mpango wao huo wa kutengeneza pumzi hiyo ya mtu huyo ama binadamu huyo atakayepandikiziwa hiyo pumzi. Wakamwandaa kiumbe pekee aliyetengenezwa mfano wa binadamu, lakini kiumbe huyo alikuwa ni mkubwa kidogo.
Akapuliziwa pumzi yao ya uhai ambao waliutengeneza kwa ustadi mkubwa sana. Sasa wakawa kwenye hatua za mwanzo za majaribio yale. Pumzi ile ilitengenezwa kwa kemikali kali ambayo ilikuwa ni athari kwa mwanadamu wa kawaida. Aliyeweza kuhimili kemikali hiyo ni yule kiumbe pekee. Wale wazungu wakaona hilo ni tatizo kubwa sana katika maeneo yao, maana yule kiumbe alikuwa anapumua ile kemikali vibaya sana. Wakafanya utafiti wa maeneo hayo ambayo watu walikuwa hawaishi huko, ili wakamilishe majaribio yao ya awali. Katika utafiti wao wakaona pori lenye msitu mnene Afrika, na wakati huo walikuwa hawajui kama kuna binadamu mweusi anaishi katika ulimwengu. Wakafanya maandalizi ya kwenda kukitupa kile kiumbe kwenye mapori hayo ya Kiafrika. Baada ya kumtupa kule yule kiumbe akaanza kupumua ile kemikali iliyosambaa maeneo mengi sana. Moja ya sehemu iliyofika ni kwenye ardhi ya Vyamgoye. Wakaanza kuivuta ile hewa ya yule kiumbe, na kila aliyevuta hewa ile alikuwa katika hali mbaya sana ya kutokwa na damu nyingi sana sehemu za puani au mdomoni, masikioni au sehemu za siri na sehemu zote zilizokuwa wazi. Watu wakaanza kufa na kuugua magonjwa ajabu ambayo toka uwepo wao hawakuwahi kabisa kuumwa wala kufa hovyo. Falme nyingi zikaathirika kwa hewa ile. Wananchi wakamlilia mfalme wao na kumlaumu sana, na wazee walihisi huenda ni laana ya kina Nzirubusa pamoja na mpenzi wake Teresa. Wake kwa waume, wazee na vijana pamoja na watoto wakubwa kwa wadogo, wakafa wengi sana na kuugua sana. Si mfalme wala wananchi wote walikuwa katika hatari pamoja na taharuki kubwa sana pamoja na hofu ya kifo. Wakati huo tayari Teresa alikwisha kutupwa katika mto pamoja na samaki walikuwa wamemfanya kitoweo, lakini Nzirubusa yeye bado alikuwa msituni akiwa bado hajafa, na msitu ule ule ndio alitupwa yule kiumbe ambaye alikuwa na kemikali za kutosha. Ajabu ilikuwa kwa upande wa Nzirubusa, maana yeye alikuwa akivuta ile hewa lakini haikumdhuru, bali ilikuwa inamuimarisha na kufuta yale majeraha yake yote aliyojeruhiwa. Akajishangaa maana maumbile yake yote yaliyokuwa yamekatwa yakarejea na kujikuta yupo shupavu pamoja na imara. Kuna nguvu ikawa imemwingia ambayo alikuwa hawezi kabisa kuiongoza, lakini yenyewe ndio iliyokuwa inamuongoza yeye. Akiwa ndani katika msitu ule, mara akatokewa na sauti ambayo hakujua inatoka wapi na mzungumzaji hakumfahamu ni nani. Sauti ilikuwa ni yenye mkazo mkubwa zaidi iliyosababisha alipokuwa anazungumza alisababisha mtikisiko wa miti pamoja na tetemeko la ardhi. Sauti ile ilisema,
Mimi ndiye niliye. Kuna watu wanataka kushindana nami ila hawaniwezi. Sasa kwa kuwa wametengeneza kiumbe chenye uhai wa milele, nami nakupa wewe nguvu thabiti na uhai wa milele, hautokufa kamwe,
ila mwili wako pekee ndo utakaokufa na roho itabaki kwa mwingine. Nimekuchagua uje kuwa mwanadamu wa historia, maana wewe ulikuwa mfu, ila sasa nimekupa uhai. Nusu ya uhai wako ipo katika uchi wako, maana uliondolewa nami kwa nguvu nimeurudisha. Sasa kwa hili, mwanamke yoyote utakayekutana naye kimwili, basi huyo ndiye atakayechukua nusu ya uhai wako. Yaani utakuwa ni uhai mmoja kwenye nafsi mbili.
Na kuzawadia sarafu ya maajabu ambayo ukiwa na shida ukaieleza itakusaidia. Asante sana, mimi naondoka,
alisema yule mtu asiyeonekana. Lakini akawa ametoa mkono kutoka katika mti mkubwa, na mkono ule ulikuwa mweusi mweusi tena, huku ukiwa unatoa damu. Ulikuwa umeshika sarafu. Nzirubusa akaipokea ile sarafu, akaipokea vizuri, lakini akajikuta anapata ujasiri wa kuuliza, wewe ni nani katika falme yetu? Ile sauti ilicheka kwa sauti nzito kwanza. Mimi ni mzimu wa Sorone kutoka katika ulimwengu wa mizimu ya ardhi hii. Lakini mimi pekee ndiye nilijaliwa uwezo wa ajabu na Mungu wetu. Baada ya kufa niliamua kuanzisha makazi yangu humu msituni kwenye mti huu kwa ajili ya ulinzi wa falme yetu. Nina uwezo wa ajabu sana wa kujigeuza kitu chochote kile ninachokitaka. Chakula changu kikuu ni damu. Muda mwingine huwa najigeuza simba na kwenda kuwinda na kula nyama za wanyama, au naenda katika falme fulani na kula watu. Lakini wewe pekee nimekutetea na nimekuteua na kukuona una kitu cha ziada ndani yako.
Naomba sasa uende ukaokoe ardhi yetu na juu ya vifo vya kiumbe huyu. Lakini pia nahitaji uwe mtawala wa falme ile, maana wewe utakuwa mkubwa, utakuwa mtu mkubwa sana, alisema yule mtu asionekana. Msikilizaji, Nzirubusa akawa ameondoka sasa kijijini pale akiwa na malengo mawili: kuupindua ufalme wa Vyamgoe na kuwaokoa wanajamii wake. Alipofika watu hawakuamini, maana kila aliyetupwa katika msitu ule aliliwa na simba na hakurudi tena. Ingawa watu walikuwa na majonzi pamoja na vifo, lakini wakapata faraja juu ya ujio wa yule kijana. Hawakuchelewesha, akaamuru ile sarafu iwatibu wanajamii wote, ikawatibu mara moja, na hata waliokuwa wamekufa wakafufuka mara moja. Sarafu ikawa gumzo pale kijijini, maana kila mwanajamii alimkubali Nzirubusa. Baada ya muda kidogo, Nzirubusa akatangaza kuupindua ufalme wa Vyamgoe ndani ya masaa mawili tu. Na kweli alifanikiwa hilo pasipo hata kumwaga damu yoyote ile. Na yote aliyafanya kwa msaada wa nguvu ile ya sarafu ile aliyopewa na yule kiumbe kule msituni. Kwa ukatili wa wananchi wakamuua mfalme Vyamgoe na ukoo wake wote. Mfalme mpya akatangazwa kuwa Nzirubusa. Sasa utawala ukabadilika na kuwa wa amani kabisa katika kijiji hicho. Wananchi wakafurahi na kuishi maisha ya amani kabisa. Yule kiumbe aliyeletwa na wazungu Nzirubusa akamzika katika ardhi ya msitu ule wa falme yake. Wazungu wale walimtafuta kiumbe wao, lakini hawakubahatika kumpata, walimkosa. Ikabidi wamsake msituni mule, lakini wote walishakuliwa na simba wenye njaa kali. Kuanzia wao na kiumbe wao wakawa wamekufa. Lakini kule nchini India waliacha maabara yenye mipango mingi sana juu ya kiumbe kile katika uhai wake wa milele. Nzirubusa baada ya kutawala miongo miwili sasa akaamua kuwa mke, yani malkia wa falme yake. Lakini alipooa alionywa na ule mzimu uliompa sarafu kwamba hatakiwi kufanya mapenzi na mke wake, maana nusu ya uhai wake ilikuwa katika sehemu zake za siri. Na kweli Nzirubusa akaoa mwanamke mzuri sana aliyekuwa anavutia machoni kwa kila mwanajamii. Mwanamke yule alitunukiwa zawadi nyingi sana na mizimu ya falme ile ya uhai usiokuwa na kikomo, lakini yeye alionywa asifanye mapenzi na mumewe. Mwanamke huyo aliitwa Nzobe. Waliishi vyema sana na mumewe kwa upendo mkubwa sana. Kila kitu kilivurugika katika ardhi ile ulipotokea ujio wa mnyama aliyekuwa anameza watu. Mnyama huyo akavuruga amani kabisa ndani ya wanajamii, maana hata mfalme alishindwa kabisa kumdhibiti. Mnyama huyo alikuwa anaitwa Sinzimwe, maarufu kwa sasa anaitwa Zimwi. Hawakujua anapotoka mnyama huyo, maana siku ya nyuma hawakuwahi kabisa kumwona msituni au nje ya msitu. Amani ikatoweka kabisa pale kijijini. Wakiwa katika taharuki nzito na hofu nzito, ndipo mfalme akaenda kuzungumza na mtabiri wa kijiji, Bibi Nkima Nkimanule. Yule bibi akamtabiria makubwa sana kuhusu yule kiumbe, akasema kwamba Zimwi ni kiumbe aliyetumwa kuwa ufalme ule, maana hauna mrithi, hivyo basi ili wamuondoe wanatakiwa wafanye mapenzi na mke wake ili mkewe azae mtoto, na mtoto huyo ndiye atakayemuua Zimwi yule, maana asipomuua basi Zimwi angeendelea kuwaua wananchi na kuhakikisha wote wameisha katika falme ile pasipo kubakisha yoyote. Basi msikilizaji, mtabiri bibi kizee yule Nkima Kimanule hakuweza kusema yule Zimwi ametumwa na nani, lakini alichotakiwa kukifanya mfalme Nzirubusa ni agizo la kufanya mapenzi na mkewe. Wakati huo alikatazwa na mzimu uliompatia sarafu, na tena mzimu mkuu wa falme yake ile. Akawa njia panda asielewe, lakini mtabiri akampa siku 7 tu za kufanya hicho kitu, na tena pasipo hata kutania. Mfalme Nzirubusa hakuwa na jinsi, ikambidi avunje agano lake la kutokufanya mapenzi. Akafanya mapenzi na mkewe, lakini alipofanya mapenzi na mkewe hakujua kama amefanya kosa kubwa sana. Mizimu ikampa adhabu kubwa sana, maana uhai wake ulikuwa katika vyeti vyake. Kwa kuwa alivunja agano na mzimu ule ambao ulikuwa umempatia uhai wa milele, ikabidi umnyang'anye uhai ule ukaenda kuweka katika tumbo la mkewe, ambalo alipokuja kunasa mimba, hivyo basi mtoto aliyekuwa tumboni humo ndiye atakayepewa uhai wa milele. Ikatabiriwa hivyo, Mfalme Nzirubusa atakufa siku ambayo mtoto wake atazaliwa.
Sasa maajabu yalianza kutokea pale kwenye mimba, maana kila siku mimba ilikuwa inakuwa kubwa sana ndani ya siku 9 tu. Mke wa mfalme akamzaa aliyekuwa gumzo kwenye falme ile, maana alikuwa haijawahi kabisa kutokea mwanzo. Na kweli kama ilivyotabiriwa, siku ambayo mkewe amemzaa yule mtoto, ndio siku hiyo hiyo mfalme Nzirubusa alifariki dunia, na mwili wake haukuzikwa bali uligandishwa na mzimu kama nguzo na kumbukumbu kwa wanajamii wake. Mwili ukawekwa katika sehemu moja ya ukumbusho, na sehemu hiyo ikawekewa ulinzi mkali sana. Moyo na roho vikaingizwa ndani ya mtoto yule ambaye siku anazaliwa tu akaanza kutembea na kufanya maajabu yaliyoshangaza wana ardhi ile. Siku ya pili yule mtoto alifanikiwa kukutana na yule zimwi. Yule mtoto kwa ushujaa akamuua zimwi, na tena kwa mbinu ya ajabu kabisa, maana alikata kidole kimoja cha mwisho cha mguu wa zimwi na akakata pia kidole cha mwisho cha mkono. Yule zimwi alianza kutapatapa na kufa papo hapo. Hata watu wote aliowameza akawatema, na kila aliyekuwa amekufa na kumezwa na zimwi basi akarejea duniani na kwa mpya. Furaha ikawa kubwa juu ya falme ile. Kwa tunu ya uhuru wananchi wakamtaka mtoto yule ndiye awe mfalme. Akaozeshwa na kuwa mfalme akiwa vile vile mtoto, lakini alionywa naye mwenyewe asifanye mapenzi na mwanamke yoyote yule, maana hakuwa tofauti na baba yake mfalme Nzirubusa. Kuanzia hapo, msikilizaji, yule mtoto akakuwa na kuwa mfalme mkubwa, naye mwenyewe aliitwa Mfalme Gasake. Mfalme yule naye akaoa, lakini akafanya mapenzi na mkewe naye akafa, ila mkewe akazaa naye mwenyewe. Kuanzia hapo ufalme ukarithishwa kwa njia hiyo hiyo, lakini mizimu ilikuwa imeipa roho ile uhai wa milele usiokufa kamwe, bali kilichokuwa kinakufa ni moyo tu. Na ikatokea kila mwanamke aliyezaa roho au moyo ule alikuwa ametunukiwa bahati ya kipekee kwelikweli. Vizazi vikapita hadi ikafika mwaka 1997, na ndipo nafsi ile ikawekwa katika tumbo la binti mmoja baada ya kuingiliwa kimwili na baba yake mzazi kwa tamaa za kingono, na baadaye ndipo akamzaa Kabuze. Lakini alipozaliwa Kabuze alionekana tofauti na roho zingine zilizopita, maana yeye alitunukiwa mwanamke na kuwa naye ambaye ni Rozi. Na ikatabiriwa ya kwamba na mizimu mwanamke yule alikuwa na uhai wake wa milele, na Kabuze pia vivyo hivyo, na endapo angekutana kimwili basi wao wangeishi maisha ya milele. Lakini babu akajawa na uchu wa kutaka kuchukua uhai ule, maana naye alitamani kuishi maisha ya milele, lakini mamake Kabuze alikataa kata kata. Akafanikiwa kutoroka na Rozi kwa kumnusuru asinyang'anywe zile nguvu na baba yake, maana baba yake alikuwa ni mganga aliyeabudu mizimu. Mama yule alitoroka na Rozi kutoka Kigoma hadi Dar es Salaam, lakini Kabuze hakufanikiwa kutoroka naye. Lakini kumbuke kwamba Rozi hakuwa mwanaye, bali wazazi wa Rozi walipomzaa Rozi walikufa wote kwa nguvu za ajabu. Mama Kabuze alipokwenda mkoani Dar es Salaam ama jijini Dar es Salaam, ndipo akakutana na mwanaume akamuoa na kuanza kuishi naye maisha yao wakimlea Rozi. Na Rozi alikuwa akijua kwamba yule ni mama yake kwa muda mrefu. Lakini baba yake, yani babu yake na Kabuze, akawa amemroga yule mama Rozi, akawa amepooza mwili wake na kuwa kama vile alivyokuwa. Na hayo yote alikuwa akiyaona Rozi pamoja na Kabuze baada ya Rozi kuamka na kumwangalia Kabuze usoni. Sasa kila mtu akaujua umuhimu wa mwenzake, wakakumbatiana kwa furaha kubwa na ya kipekee kweli kweli. Kabuze akaamuru sarafu imponye mama yake yule, na akapona kweli kweli na kuwa mzima wa afya. Wakarudi kijijini ambapo yalikuwa yametokea majanga makubwa sana. Kabuze akaamuru sarafu yatoe yale majanga yote, na watu wote waliokuwa wamekufa wakarudi katika hali ya kawaida, hali ya upya, hali ya uzima, hali ya kuwa shwari katika kijiji. Kabuze pamoja na Rozi wakaoana, lakini ndoa yao ilikuwa ya kimila zaidi, na wanakijiji wakaomba Kabuze awe mfalme wao, maana walijitenga kabisa na vijiji vingine. Mizimu ikampa chaguo la mwisho juu ya sarafu ile, na Kabuze akaomba kijiji kile kifichwe kisionekane na mtu yoyote yule ambaye sio mwanakijiji wa pale. Kuanzia siku hiyo kijiji kikafichwa na hakuna aliyetoka wala kuingia ndani ya kijiji kile, maana haikuwapo njia ya kuingia wala kutokea. Kuanzia hapo, msikilizaji, Kabuze na mkewe Rozi Waliyafurahia maisha yale pamoja na wanakijiji, maana waliishi kwa amani pamoja na upendo kama wote. Kila kitu walichokuwa nakitaka walikipata kijijini pale. Miaka ikasonga na Rose akapata ujauzito akamzaa mtoto. Furaha ikawa kubwa juu ya ufalme ule na hakuna aliyejuta, maana amani ilitawala katika ufalme ule. Naam, waliishi kwa furaha. Msikilizaji, tumefika mwisho katika simulizi yetu hii ambayo ni sehemu ya pili ya simulizi yetu inayoitwa Mrembo wa Kijiji, ama tunaweza kuipa jina kama Kijiji Chetu. Mimi naitwa Mr. L9 Simulizi na hii ni channel ya Tajiwidi. Tajiwidi, embu usiache kusubscribe hii channel. Asante kwa kunisikiliza, embu dondosha comment yako hapo ili tuwe pamoja, like, comment alafu share. Asante sana na Mungu kubariki. Tukutane wakati mwingine ujao. Bye bye.